Kama vile tu wanasema mapenzi hayachagui, mapenzi ya Dem wa Facebook pamoja na Ogaobinna ni mapenzi ambayo pia watu wengi tu zaidi watafuatilia pale katika social media, haswa tu baada ya hizi siku za karibuni kuweza kuonekana tu wakiwa pamoja katika event ya MCJC. Kumbuke tu imekuwa tu long time zaidi baada ya zile speculation ambazo pia zilikuwa tu zina trend pale katika social media kuhusiana tu na separation ya kwao, kitu ambacho pia wameweza tu kuweza clear the air hivi karibuni baada tu ya kuweza kuonekana pamoja na pia tu Ogaobinna kuweza kutangaza ya kwamba tayari amemchagua Dem wa Facebook kama wife wa kwake, na leo tu akiwa katika event fulani ameweza tu kuweza kuonekana tu akiimba wimbo fulani ambao pia ni ya Sanaipei Tande ambao pia inajulikana kama Chaguo la Moyo, na ni nyimbo ambao pia ameweza kusema kwamba ameweza kumdedicatea Dem wa Facebook. Ni vile tu hatuwezi kuiweka hapa kwa sababu ya copyrights za YouTube, lakini aliweza kusema hiyo ngoma ameweza kumdedicatea Dem wa Facebook ambaye pia ameweza kumrefer kama wife wa kwake, kwa sababu ni watu wengi sana wanafuatilia issue nzima yao, kwa sababu wanasupport wakiwa pamoja, na ni mapenzi ambao pia inasemekana tu ya kwamba ni mapenzi ya Wakenya wote ambao pia wanawasupport pale katika social media, na wakati ambao pia ilikuwa inasemekana kwamba wameweza ku break up, ni kitu ambacho pia kiliweza kuwashangaza watu wengi zaidi mpaka mwisho wa siku wakatafuta tu solution, na sasa hivi ni kitu ambacho pia watu wanafuatilia zaidi pale katika social media, kwa sababu tayari tu Ogaobinna tu ameweza kuwa promise mafans wa kwake huenda tu labda kutakuwa na wedding hivi karibuni, kwa sababu tayari tu katika ngoma fulani ambao pia waliweza kufanya, watu wengi tu zaidi walikuwa wanadhania kwamba wameweza kufanya wedding, lakini ilikuwa ngoma that time, lakini akisema kwamba next year huenda labda kutakuwa na kitu different kabisa. Ni kitu ambacho pia kitaweza kuweka katika game kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu hatuwezi jua kabisa ni mapenzi real ama ni comedy, kwa sababu kama watu wengi wanafahamu kwamba Ogaobinna anafanya kazi na Dem wa Facebook, sometimes tu wanaweza amua kuweza kufanya vile ili tu kazi zao ziweze kusonga zaidi, na pia tu inaweza kuwa tu labda ni real love, kwa sababu mwisho wa siku mara ya kwanza tu Ogaobinna alikuwa na kataa kabisa kuweza kuhusishwa na Dem wa Facebook kimapenzi, lakini this time round ameweza come out yeye mwenyewe ama kuweza kuweka things clear, so tu baada ya breakup ya kwake na aliyekuwa girlfriend wa kwake Lizzy, na kuweza kusema kwamba mtu ambaye pia ameweza kumchagua ni Dem wa Facebook, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameendelea kutoa reactions zao pale katika social media. Kumbuka sina tu story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, this is it.